Kuna baadhi ya watu wamejitokeza kupinga maandamano haya na wengine ni watumishi wa umma. Nadhani ifike sehemu tukubaliane kwa kauli moja ya kwamba kuna wakati ambao inapaswa ili mtumishi wa umma apewe nafasi fulani fulani, especially hizi za uteuzi, ni vizuri apimwe afya ya akili ili kujua uwezo wake wa kufikiri. Maana tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa umma wakitoka na kutoa kauli ambazo hazina mashiko, na ukizipima hizi kauli unaona kabisa huyu alitakiwa kupatiwa tiba ya afya ya akili, lakini cha kushangaza yuko kwenye ofisi ya umma. Tusitarajie watu wa aina hii watakubaliana na maandamano haya. Tuwapinge kwa wazi kabisa bila kuogopa wala kuhofu, kwa sababu tunayo haki na sababu tunayo. Lakini pia wamejitokeza watu wanaojiita umoja wa vyama vya siasa wakipinga jambo hili. Nataka niseme katika taifa letu, tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tumeshuhudia baadhi ya vyama vinavyojiita vyama vya upinzani, lakini ukweli ni koti la Chama cha Mapinduzi. Mnapoona watu kama hawa, msipate shida wa Tanzania kutafakari ama kujiuliza maswali mengi. Tambueni ndio wale ambao wanachotewa vibaba vya unga, sukari na asali ili watokeze hadharani kudhoofisha nguvu ya vyama vyenye nguvu. Wana vyenye nguvu kwa kuonyesha kwamba eti wao ni umoja wa vyama vya siasa. Nataka niseme hawa ni walinzi wa Chama cha Mapinduzi waliovaa koti la vyama vya upinzani. Tuwapinge na tuwakatae bila kuona aibu, mchana, usiku na hata asubuhi, gizani na nuruni. Tuwapinge kwa nguvu zote. Hawalitaki mema taifa letu, na hawa hawa ndio kila siku wanaishia familia zao na watoto wao kuvaa yeboyebo hata wanapoenda shuleni, lakini leo wanajitokeza wakionyesha kwamba ni umoja wa vyama vya siasa. Hebu tujiulize, hivi vyama vilivyojitokeza na kujinasibu kwamba ni umoja wa vyama vya siasa, tangu tumeanza mfumo huu vimewahi toa nafasi gani katika uchaguzi? Chama hakijawahi pata hata nafasi ya mjumbe wa serikali ya mtaa, alafu kinajiita chama cha upinzani. Nafikiri ibaki tu kutosha kusema hawa wametumwa na Chama cha Mapinduzi kimkakati ili kudhoofisha maandamano, na tunasema maandamano yako pale pale na hakuna mtu wa kuweza kuzuia haya maandamano. Tutapambana kupinga kila aina ya mbinu chafu zenye kutaka kudhoofisha maandamano haya. Tuipiganie nchi yetu, tuipiganie Tanganyika yetu, tupiganie urithi wetu, tulipiganie taifa letu, kwa sababu hatuna taifa lingine mbadala. Tumezaliwa, tumekulia, tumesoma, tunaishi ndani ya Tanzania, na tuendelee kuitetea na kuipigania Tanzania, tukiwapinga na kuwakataa wazi wazi madhulumati wote ambao wameenea kila kona ya taifa hili. Ni kweli nimemsikiliza katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, ndugu Paul Makonda akizungumza kwa namna ambayo ameona. Naomba niseme kwanza, Makonda hana sifa ya kuhitaji mdahalo, lakini pia hana sifa ya kumhitaji Mbowe kwenye mdahalo. Makonda daraja lake kwanza, kabla sijaenda mbali, la kujibishana naye ni Bavicha Queens, na si kiongozi wa daraja lolote wa chama hiki, kwa sababu thinking capacity yake ni ndogo sana.
Lakini hana uhalali. Mikono yake, tembea yake, macho yake, kinywa chake kimejaa uovu. Hastahili kutokeza popote. Amekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Matendo aliyoyafanya kila Mtanzania anayajua. Hana uhalali wa kutokeza na kupinga jambo hili, kwa sababu huyu ni mdhambi namba moja. Huyu alitakiwa sasa awe jela. Na si tu kuwa jela, kwa nchi zilizoendelea zenye uhuru, zenye sheria nzuri, huyu alitakiwa kuwa amenyongwa, kwa sababu hastahili popote. Inakera sana na inafikirisha sana kuona kiumbe kama Makonda anatokeza eti hadharani kulijibia jambo hili. Nadhani hajitambui. Ni miongoni mwa watu wenye tatizo la afya ya akili, anatakiwa katibiwe. Na moja kati ya doa kubwa ambalo CCM wamelifanya ni kumpa Makonda ukatibu wa itikadi na uenezi wa chama chao. Kwenye jamii ya Watanzania wamethibitisha pasipokuwa na shaka kwamba hawana nia njema na Watanzania, wala hawana shida na Mtanzania yoyote, kwa sababu kila mmoja anakumbuka huyu ni mtu ambaye alisimama hadharani kutoa jeuli, maneno ya kejeli, kila aina ya dhiaka, na kudai kwamba kama kuna mtu anajiamini nchi hii ni yeye, kama kuna mtu anakula la nchi hii ni yeye. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anajua uchafu alionao na anajua kila anachokifanya, ndio maana amefikia kusema haya. Niseme kwenye hili, hana uhalali wala hana sifa ya kutokeza hadharani. Na kwa kusema haya, ninamtaka afunge bakuli lake. Narudia tena, ninamtaka afunge bakuli lake.